Kocha mpya Simba atua na mashine mbili matata. Wakati Simba wakiwa bize kuhakikisha wanamnasa kocha Mohamed Erradi Adel kukinoa kikosi hicho kwa msimu ujao, habari nzuri kwa mashabiki wa Simba ni kuwa kocha huyo akitua tu kuna mashine mbili ambazo atakuja nazo. Habari ambazo imezipata Championi ni kuwa mabosi wa APR ya Rwanda ambako anafundisha kocha huyo wanaumiza kichwa kwa kuwa washajua tayari kocha huyo akitua mguu tu watapoteza nyota hao wawili ambao kwao ni tegemeo na kipenzi cha kocha huyo. Simba wapo kwenye mchakato wa kumsaka kocha wake mpya baada ya wiki hii kuachana na kocha Pablo Franco ambaye alikuwa akiinoa timu hiyo kwa kushindwa kufika malengo ya timu hiyo, huku ikiwa ni siku chache tangu wamlete Erradi raia wa Morocco Dar kwa ajili ya mazungumzo. Champion linafahamu kuwa kocha huyo aliyekuwepo nchini kwa siku 4 ambazo alitumia siku 3 kufanya mazungumzo na mabosi wa Simba kabla ya kurejea Rwanda kuendelea na majukumu yake, wakati akiwa anasubiria simu ya kuja saini mkataba. Chanzo cha kuaminika kutoka nchini Rwanda kimeliambia Champion Jumamosi kuwa mabosi hao presha yao kubwa ipo katika kiungo wa timu hiyo Jean Bosco Ruboneka na beki wa kulia Fitina Omborenga ambao wote ni raia wa Rwanda ambao wataondoka ikiwa tu kocha huyo atahama. Na nukuu, viongozi wana presha kubwa kwa sababu kocha mkataba wake umeisha na bado alikuwa hajaongeza, hivyo suala la kuja Tanzania limewavuruga kutokana na rekodi kubwa ambayo imetengeneza kwenye ligi ya Rwanda kwa sababu hawajawahi kufungwa kwenye mechi za dabi hapa wala kwenye ligi. Lakini ndiyo kocha anayetumia wachezaji wazao kwa sababu hii ni timu ya jeshi, halafu bado amekuwa tishio, ingawa pia kuna wachezaji ambao mmoja kiungo na mwingine ni beki wa kulia, ni vipenzi vyake, wanahofu huenda akaondoka nao ikiwa mipango yake na Simba itakuwa sawa, alisema mtoa taarifa huyo. Chanzo hicho kiliongeza kuwa Erradi tayari ameshawafanyia mpango beki wa kushoto wa timu hiyo Emmanuel Imanishimwe kujiunga na FAR Rabat ya Morocco inayofundishwa na kocha wa zamani wa Simba Mbelgiji Sven Vandenbroeck.